Na sisi tumeona kwenye mitandao na tumefuatilia na shule iko Chato. Na tumepeleka wadhibiti ubora, wametuhakikisha kwamba tatizo hilo kweli lipo. Ni ukweli na sio jambo la kufurahisha. Sasa cha kwanza ni kwamba kuna watu ambao walitakiwa wasimamie shughuli hiyo. Kuna maafisa elimu, kuna watendaji wa kijiji, wa kata, alafu kuna mkurugenzi wa halmashauri ambaye kwa kweli yeye ndio anapokea fedha TAMISEMI kwa sababu hizi shule zote ziko chini ya TAMISEMI. Naamini kwamba kutakuwa na uwajibikaji kwa sababu ni swala la kutokuweka kipaumbele sahihi katika kutoa fedha. Wanafunzi 1500 kuwaweka shuleni bila vyoo ni kutishia usalama na uhai na afya ya wanafunzi wetu. Kwa hilo naamini kabisa tumezungumza na wenzetu wa TAMISEMI, naamini hatua zitachukuliwa na hatua za haraka zitachukuliwa vile vile kuhakikisha kwamba pale pana choo. Sasa zaidi ya hapo, tumeita taarifa, tupewe taarifa kwa nchi nzima kwenye matatizo kama hayo ya vyoo na mengine, kwamba lazima kuwe na mtu ambaye ameliona hili tatizo na ametoa taarifa. Sio kazi ya ni kazi ya vyombo vya habari kutoa taarifa, lakini sisi tunataka taarifa hiyo imeshafika kwa afisa elimu aliyoko pale, kuanzia kwenye kata, aliyoko kwenye halmashauri, mkurugenzi wa halmashauri. Kwa kweli tatizo kama hilo likiwepo, wao kwanza lazima wajiulize limekuwaje. Na sisi kwa upande wa Wizara ya Elimu ambao tunafuatilia, tuna maafisa wa udhibiti ubora, tumeagiza kwamba watupe taarifa kwa nchi nzima kwamba wapi kuna matatizo ili tupeleke wenye shule. Kama ni TAMISEMI tupeleke TAMISEMI. Sasa tukiona changamoto kama hiyo na hatujaletewa taarifa, basi yule ambaye anahusika kutoa taarifa pale ajue kabisa kwamba itabidi awajibike. Kwa hiyo tunasikitika kwa hilo lililotokea, na haiwezekani hata siku moja halmashauri ishindwe kujenga choo cha shule. Haiwezekani. Kuanzia shilingi milioni 20, milioni 30 mpaka milioni 40 katika eneo fulani, haiwezekani ikashindikana. Ni swala la vipaumbele, na nashawishi madiwani wenzangu, na mimi ni diwani vile vile kule nakotoka, kwamba kabla ya kuweka hela katika mahali pengine popote, halmashauri zihakikishe kwamba kwanza swala la afya ya watoto wanaenda mashuleni lipewe kipaumbele kabla ya kutafuta hela za kuweka kwenye gari, kabla ya kununua jambo jingine lolote katika halmashauri. Cha kwanza kabisa kiwe ni kwenda kuangalia usalama na usafi wa shule, hasa katika masuala ya vyoo. Kwa ni swala la kipaumbele na sio swala la kutokuwa na fedha, na ndio maana naamini mashinari inayohusika itachukua hatua stahiki kwa wale ambao ni wasimamizi katika maeneo yale, na wamesubiri mpaka alivyoenda, nadhani alikuwa ameenda DC pale ndio taarifa inatoka. Waliokuwepo pale on the ground kwa kweli wana maswali ya kujibu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.